Arudi, arudi, arudi kwa sababu ya uwezo. Kama uongei, kazi ya kuongea ni sisi, hatuachie si mashabiki na wasemaji wa vilabu wapo, lakini kazi ya kuongea sio yake. Kazi ya mchezaji, yeye ni mgeni kwenye nchi hii, anahitaji kufanya mpira, anahitaji kucheza mpira kwa kila namna. Hatuhitaji kusikiliza ameongea nini, tunahitaji kuangalia namba zako zinasemaje basi.
Kwa madai yake, licha ya kukana kuikataa ligi ya Tanzania, lakini amedai klabu pekee ambayo anaweza akaitikia wito ni Azam, kwamba ana uhakika pale Azam Sports Club anaweza akapata nafasi. Na umeligusia kidogo hapa, hebu lichanganue kwa kina kidogo tupate kufahamu. Akienda Azam atapata namba, na akipata namba anaweza akaperform au hatapata namba, na kwa nini hatapata namba?
Cha kwanza anaweza akafanya madudu zaidi ya ambayo ameyafanya pale Simba. Si umenielewa? Kwa sababu angalia, nimekwambia angalia wachezaji viungo ambao wako pale Azam. Kwa sababu ukienda pale Okwa lazima uende, yani lazima aende akaanze kusafa kupambana apate namba. Si umenielewa? Namba 8 na namba 10 ambazo wanazo wale jamaa, pamoja na kuwa tunaona Azam afanyi vizuri sana. Yani hatoi, anatoa ushindani kwenye Simba na Yanga sawa. Lakini wale wachezaji ambao wako pale hata wakiachwa leo Azam akasema tunawaacha hawa wachezaji. Si umenielewa? Sisi Simba, Yanga na wengine labda Singida au Fountain Gate lazima wataenda kuwang'ang'ania wale wachezaji pale. Si umenielewa? Kwa hiyo sisi tunachokiangalia hatuangalii unasema nini. Si umenielewa? Tunapenda kila mchezaji anayekuja afanye vizuri. Walikuwepo akina Kagere wamefanya vizuri. Walikuwepo wachezaji wengi, kina Tambu wamefanya vizuri. Hao wote ni wageni, wameondoka, na ukisema uangalie majina yao unaona kabisa walikuwa na uwezo kwa huu wakati ambao walikuwa Simba. Wakiachwa na Simba walikuwa hata na uwezo wa kwenda kucheza Azam pamoja na Yanga. Sio, umenielewa? Leo mchezaji anajidanganya eti akapate namba pale Azam. Azam ndio timu ambayo ina wachezaji wazuri, wako pale ni wengi, hatuwezi tukawataja kwa majina, tutaonekana tuna wasema vibaya wachezaji wetu wengine, kwa sababu mimi ni mtu wa Simba bwana. Siwezi nikataja wote kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, hapana. Umenielewa? Kwa hiyo hata leo Azam anafanya usajili. Si umenielewa? Timu, vilabu vyote vinafanya usajili. Okwa asijidanganye, akienda Azam pale asifikiri kwamba mambo yatakuwa mepesi hivyo kama anavyofikiria yeye. Na hata kama kuna watu wamempa pesa labda ajaribu kuichafua klabu, sawa, atapoteza uwezo wake wa kucheza uwanjani, kwa sababu kwanza atakuwa na pressure na timu yoyote ambayo itakuwa imemchukua. Lazima ujue, lazima kakrie ujinga ambao makosa ambayo yameongea wakati anaondoka Simba kwamba mimi uwezo ninao. Lazima uwe na pressure. Wakati una pressure, kuna wachezaji hawana hata pressure, wanaamini katika kile kitu ambacho wanacho, wanaamini katika uwezo. Kwa hiyo huko anapaswa kufikiri hicho kitu kwamba kama anataka kucheza vizuri kwenye mpira wa Bongo, sawa, kama anatuprove kwamba sisi yeye ni mzuri, abaki atuoneshe akiwa hata pale tu Azam kabla hajaenda Ulaya ambako huenda anafikiria.
Kwenye wachezaji takriban 8 ambao wameachwa na Simba Sports Club, Nelson Okwa peke yake ndio ameshutumu Simba Sports Club vibaya. Unadhani labda hao wengine wanaweza wakawa na mabaya ya kuizungumzia Simba Sports Club, ama ni ulimbukeni ambao anao Nelson Okwa?
Nafikiri ni anatakiwa kujua kitu kimoja kwamba mpira unataka nini. Si umenielewa? Yeye kama mchezaji anatakiwa kujua kwamba sasa hivi hapa ambapo nipo natakiwa kuongea nini, sitakiwi kufanya nini. Ni elimu ya mpira nje ya uchezaji. Yaani kuna vitu hutakiwi kuviongea kabisa ukiwa unacheza ndani ya hiyo timu. Kuna vitu pia hutakiwi kuviongea kabisa ukiwa unatoka kwenye hiyo timu. Wachezaji wengi wameondoka Simba, lakini imeonekana Okwa ndio ambaye peke yake ameongea. Unajua kila mtu na alivyoumbwa na kila mtu na alivyo. Huenda nikikutana naye nikamwambia kwamba bro umekosea, atakwambia nalinda maslahi yangu, lakini maslahi yake yeye kama mchezaji anataka kutuaminisha kwamba yeye ni mchezaji mzuri. Nimeshaongea pale mara ya kwanza kwamba uzuri wa mchezaji sio katika kuongea. Uzuri wa mchezaji ni kuonesha kile kitu ambacho unacho. Si umenielewa? Ndio sisi tunajua uzuri wako. Kuongea si kufanya nini.
Haya yote natakiwa kuyajua kabla hujafanya interview. Mchezaji ukifanya hivyo, aidha kama hivi ni kwamba amejiwekea mazingira magumu, si umenielewa? Hata kama unajua, sio kwamba yeye tu ndo ana la kuongea, sio kwamba yeye tu ndo ana dukuduku, si umenielewa? Wachezaji wengi, Beno anaondoka Simba, sawa, amefanya interview kama uliiona, hajasema baya lolote, si umenielewa? Lakini huenda ishu ya Beno wapo au tupo tunaoijua kiundani zaidi, kana kwamba akiamua kuileta kwa watu italeta picha ya tofauti. Kwa hekima aliyokuwa nayo, anaondoka Simba akiwa amekaa kimya, si umenielewa? Mkude pia huenda na dukuduku lake, si umenielewa? Pamoja na kuwa ni Mtanzania, ameondoka Okra, sawa, huenda naye analo la kwake, lakini kwa kuwa anajua nahitaji kufanya nini, sihitaji kufanya nini kwa wakati huu, si umenielewa? Kwa hiyo kilichoshindikana kwa Okwa ni ile tunasema hekima na kushindwa kutambua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya nikiwa katika mazingira ya kutafuta tonge.
Nelson Okwa, tunaendelea na Nelson Okwa. Nelson Okwa huenda hana ustahimilivu ama bado hajajengeka kifikra zaidi, kwa sababu ukiangalia ni interview ambayo ameizungumzia vibaya Simba Sports Club. Na ukiangalia mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakimlaumu kwamba performance yake si nzuri. Na wakati anaaga alidai kwamba akienda nje ya mipaka ya Tanzania anaweza kwenda kuperform vizuri na atarudi kuwa prove wrong. Yani jinsi alivyo kwa mazungumzo yake kwamba akienda nje ya Tanzania kwenye ligi ambazo labda zina ushindani, ligi ambazo ni rafiki kwake, akipata nafasi ya kurudi basi atarudi na atachezea klabu yoyote. Kwa hapo, kwa upande wako unadhani kuna ustahimilivu kiasi gani kwa Nelson Okwa?
Okwa anasema akienda kucheza na timu nyingine labda anaweza akafanya vizuri alafu akarudi wapi? Sasa si yani huhitaji kuongea hayo mambo. Yani kwanza ile tunasema ni panic. Amepanic. Si umenielewa? Bro, kuivaa jezi ya Simba, logo ya Simba Sport Club as a player unahitaji kufanya kweli. Si umenielewa? Unahitaji kuithamini ile jezi. Ile jezi inaweza ikakufanyia makubwa kuliko uwezo uliokuwa unaofikiria wewe. Kwa Afrika hii sasa hivi wachezaji wengi wanataka kuitumikia Simba, hata Yanga pia. Si umenielewa? Simba ilimtengeneza, ilimuondoa hapa Miquissone ikampeleka Ahly. Si unakumbuka? Ilimtoa Chama ikampeleka Berkane. Si unakumbuka? Kwa sababu wao waliamini katika uwezo. Lakini kwa sasa hivi unapokwenda kwenye klabu unasema mimi naomba kuichezea, labda uko na wakala wako, unaanza kutoa maelezo ya kwamba nilinyimwa namba, ndio maana statistiki zangu hizi hazisomi. Hakuna mtu anakuelewa. Kama unaweza, kama unajua, unajua. Si umenielewa? Hauhitaji kwenda sijui kucheza wapi. Hauhitaji sijui kwenda kucheza Uarabuni, Ulaya ndio urudi hapa. Bro, sasa hivi hata ukicheza championship kule kuna wachezaji wana majina kule sasa hivi. Sawa, kuna wachezaji wazuri wanacheza vizuri kabisa. Umemwona yule mfungaji bora kule kwao wa championship. Sawa, yule mwanajeshi kafanya kweli. Yaani watu tunajua kwamba ni mfungaji bora kwa sababu kafanya kweli. Hata ucheze wapi, kama unajua unajua tu, hata uende wapi. Si umenielewa? Kuna wachezaji wameachwa Simba kwa sababu binafsi ambazo klabu haipendi tabia hizo. Lakini tunajua, tunatambua uwezo wao ni upi. Si umenielewa? Kana kwamba unaweza kucheza timu yoyote. Lakini leo ukiniambia eti uende nje alafu sio ukacheze wapi ndio ufanye hivyo eti urudi huku, bro, hapo ni sawa na unacheza na patapotea. Fanya leo. Usiwe kama nyani anayesema nitajenga nyumba, nitajenga nyumba. Nyani muda wote tunamuona yuko juu ya mti, ndio anachokifanya huko. Fanya kweli, kama unataka kujenga nyumba, jenga nyumba tuione. Kama unataka kufanya kitu fulani, fanya kitu kionekane.
Pengine aliishutumu Simba Sports Club ili apate attention baada ya kushindwa kufanya vizuri akiwa na Simba Sports Club pamoja na alivyoenda kule Ihefu akashindwa kufanya vizuri pia.
Bro, tension hizo tension wanazifanya watu wa mziki, watu wa movie. Si umenielewa? Mpira mzee hauchezi chumbani. Mpira unachezwa uwanjani, kila mtu anaona. Si umenielewa? Kwa hiyo kama unasema kwamba wewe hivyo ambavyo unasema huko kwamba wewe unataka tension labda watu wakusikie, waone uwepo wako. Uwepo wa mchezaji haukai kwenye maneno. Si umenielewa? Mguu wako na kile ambacho unaipa timu ndio kinaongea. Mchezaji ni tofauti na msanii, anachokifanya ule ni usanii. Wasanii ndio wanaweza wakasema vile, bwana nimeondoka labda timu fulani ya msanii fulani kwa sababu 1 2 3, anataka watu wamsikie, wamuone kwamba hana utimu, yani utimu wake ushakufa, kwa hiyo yuko vizuri, anahitaji nini? Anahitaji watu wengine, labda wanahitaji atoe nyimbo nyingine watu wamsikie. Sio mpira. Mpira uko hivyo. Mpira unahitaji ufanye kitu kionekane. Watu wakija wakikaa wakiangalia kile ambacho unakifanya, wanasema kweli kuna kitu unacho. Lakini maneno maneno si kwamba yatakufanya wewe uonekane mzuri.
Cha kumalizia.
Kwa kumalizia niseme kwamba sasa hivi tumefikia katika level ambayo watu kwa issue ambayo imetokea kama ya Okwa, mashabiki tunaelewa. Na kama tunaelewa basi ifikie tu muda tuseme mashabiki sisi Okwa tumekusikia. Sawa. Na kama tumekusikia tunatamani ukafanye kitu kizuri. Hatuna hiana na wewe kama mchezaji. Sawa, wewe ni mchezaji ambaye huenda tu ni mzuri, lakini sasa uzuri wako lazima utuoneshe. Mashabiki wa Simba hatutolewi mchezo, yani hatutolewi kwenye mudi yetu ya kuendelea kufanya usajili au kufanya chochote ambacho tunataka kukifanya. Hicho kitu sisi hatuna kama mashabiki. Kwa hiyo niwatake tu mashabiki wangu wenzangu wa Simba, tuone tu ni tukio ambalo la kawaida kama anavyoweza kuongea mtu mwingine yoyote yule ambaye yuko nje ya Simba. Ukiwa nje ya Simba unaweza kuongea lolote lile. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo tu la kulipuuza.
Asante sana ndugu yetu Tony Simba, tunashukuru kwa uwepo wako. Bana mtazamaji wa Dollars TV, tumefikia tamati mpaka wakati mwingine. Bye bye.